Leo nimefurahi, nimefurahi sana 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 sana. Leo nina furaha sana ndugu zanguni ya kupitiliza, sijui nisemaje. Still nipo Marekani. I still have how many days still I'm in America?
We've been here since,
I think siku nipo 15 days maybe 16.
yeah, uh-huh, yeah.
Siku kama 16, 15 nipo Marekani. Aha. Alafu leo nimefurahi, nimepata kitu special ambacho nilikuwa nakisubiria kwa muda mrefu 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 sana. Nimekipata leo. Ni bet what? Finally ninaweza. Wow. This is wanakuletea kwa kutumia email. Leo nimefurahi sana. Hii wanaita Social Security Number. Social Security Number kwa watu ambao wasiojua ni namba ambayo officially sasa unaweza kufanya kazi Marekani, unaweza kuapply chochote, unaweza kupata leseni, unaweza kufanya chochote. Kibongo bongo hii namba tunaweza kusema kama namba ya NIDA. Sasa watu ambao hawana makaratasi, hawajaingia huku labda legally, wameingia nini, wanakuwa na struggle sana kuipata hii namba. Alafu hii namba ndio kila kitu kwa watu ambao immigrant. Hii ndio inakuwezesha wewe kufanya kazi, hii ndio inakuwezesha wewe kufanya vitu tofauti tofauti hii namba. Kwa hiyo sasa leo nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kupitiliza, kwa sababu hapa sasa rasmi tunaanza kuziingiza zile. Ndugu yangu nimefurahi sana ndugu yangu, alhamdulillah. Kwa sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mola wetu. Ilikuwa ni journey fulani ndefu ya kuteseka, ya kuwaza. Unajua ukiwa katika process ya kufuatilia hivi vitu bwana, every single day unakuwa na stress na ile dream yako, hulali kwa amani, asikwambie mtu. Unaweza ukaona mtu anakuona unatembea tu njiani kama vile upo da unatembea tu njiani, lakini hapo unawaza sana, unafikiria da, nitafanikisha kitu changu sijui. Unalala unawaza, unalala, unaamka unawaza, unaenda kufanya kazi, unaenda kufanya mambo yako, lakini unacheka na watu, lakini unawaza da, sijui Mungu atanijalia nitafanikisha. Unaomba usiku, usichoke kuomba ndugu yangu. Yaani hicho kitu kila video nasisitiza, usichoke kuomba. Mwenyezi Mungu yupo, anakusikiliza, anamsikiliza kila mtu, hadi sisimizi anasikiliza maombi yake. Kwa hiyo usichoke kumwamini Mungu wako, usichoke kumuomba. Mimi sielewi, kuna muda mwingine nakaaga nalia, sielewi. Maisha yana flip, yana change tu, ana change, ana change. Alhamdulillah bwana. Simuombe. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa nachowahusia hapa, nachotaka kuwahusia mpaka natengeneza video, ningeamua wanakwambia ukipata neema, kuna muda unaweza ukaficha neema kusema hasad, lakini kuna muda mwingine hi baby. Bye baby. I'll miss you. I love you.
That's
Okay. Have a nice day at work.
Thank you.
Soon we're gonna be together. Okay. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, nilikuwa naambia kuna muda mwingine hasadi sawa, unaweza kuogopa hasadi, lakini kuna muda mwingine ukipata neema jaribu kushare na wenzako, kuwapa moyo kwamba hivi vitu vinawezekana, hivi vitu havijaandikiwa. Okay, I'll look for him. Hivi vitu havijaandikiwa watu fulani peke yake, hivi vitu vimeandikiwa kila mtu anaweza akapata neema fulani. Amini unachokiamini, amini kwamba dream yako inaweza kawa kweli. Amini kwanza, kufanikisha jambo linaanza na kuamini. Wewe mwenyewe unaamini. Ukishaamini kila kitu kinafanikiwa. Alafu baada ya kuamini fanya jitihada. Baada ya kufanya jitihada muipe Mungu mbele. Na ikiwezekana mtangulize Mungu kwanza, na sio ikiwezekana mtangulize Mungu kwanza, amini, fanya jitihada, kila kitu kinawezekana. Ndio maana tuna share hizi video, sio tuna share kwa sababu ya showing off. Mtu asije kakaa akasema huyu Mshana wa Awadhi bwana ana share hivi video, pengine labda anataka aonyeshe kwamba sio. Ningeamua ningekaa kimya, ningeendelea na maisha yangu, lakini tuna share kuwapa. Na mimi napenda kuongea na vijana, napenda kuongea na wapambanaji, yani ndo nimeumbwa hivyo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anawezekana yeye ni introvert. Unajua kuna watu introvert ambao hapendi kushare chochote na siwakosoi, wapo right. Kitu unaambiwa fanya unachokipenda duniani, as long upo sahihi, as long umkosei Mungu, upo right.
Na kama kitu wewe unapenda kushare vitu vyako vizuri, umeona, na watu wengine, hata kama kitu vingine vinawezekana vya kuumiza, vya maumivu, pia share. Unajua tunavyoshare, unamfundisha mwenzako. Ukiwa na story ambayo ya maumivu, unamfundisha mwenzako kwamba ile story ya maumivu, jamaa alifanya kitu fulani kitu fulani akakosea. Kwa hiyo kama wewe kimekukuta scenario kama ile, unajua nini? Unajua jinsi gani ya kuepuka, au sio? Unajifunza kutokana na story ya mwenzako. Na kama kuna kitu kizuri kama hivi tuna share, unakuwa unasema kumbe kama yeye Mungu kampa, na mimi naweza nikapiga goti, nikasali, nikaomba, na mimi Mungu akanini? Akanipa. Ndio hivi, ndio maana tuna share. Sio kama tuna share kwa sababu ya showing off, ndugu yangu, my friend, it's not about that. Please, this is not about showing off. We share because we want to share you. God can give you anything you want, my friend. It's just be there, cry for him, cry to him, pray to him, kneel down, bow down, whatever your religion is. No matter how much you're going through, he's there, listen to you. Okay? Umeona? Naongea Kiingereza pia, inawezekana kuna mtu mwingine haelewi Kiswahili na anatamani anielewe. Kwa hiyo tunajaribu kumix na nitaandaa YouTube channel ya Kiingereza kwa sababu watu ambao naishi nao pia wameniambia, sisi tunapenda watu wanachokifanya, wazungu hapa naishi nao. I wish ungefanya kwa Kiingereza pia. Nikamwambia sawa, subiri kwanza niangalie ya Kiswahili inafikaje, tuangalie tuna motivate watu vipi, vijana vipi, alafu tuangalie tutafunguaje ya Kiingereza. Kwa hiyo nimepata social security number yangu. Hii sio green card bado. Green card unatusubiri kidogo kwa muda mrefu, lakini hii ni social security, ni muhimu muhimu sana. Hii hautaki kuilaminate. Hii hapa hautaki kuinini, kuifanyia lamination ukiipata. Unachukua, unaanza kuapply kazi, unakuwa unaishi maisha ya Kimarekani rasmi. Unakuwa unaingia katika system rasmi. Kwa hiyo hizi hazifanani, hizi namba hazifanani, na namba muhimu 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 sana. Let's go baby. I'm ready for work. Nipo tayari kufanya kazi, nipo tayari kujipiga maboksi, nipo tayari kujituma, nipo tayari kuapply kazi yoyote as long tunaingiza pesa, alhamdulillah. Kwa nimewapenda guys. Kishort video tu kidogo kwa motivate ndugu zangu. Kwa motivate. Hivi havijaandikiwa kwa wadhi tu, havijaandikiwa kwangu mimi Mshana tu. Everybody can get here. Mtu yoyote anaweza katoka kwenye matatizo, kama unataka ufanikishe kitu fulani, biashara, chochote, elimu, kusoma. Mimi sikumaliza elimu yangu ya chuo, umeona, na kuna vitu fulani vilitokea, ni part of my life, nilikuwa sad, lakini sasa hivi una move on, unajua unatakiwa ujue jinsi ya muda gani wa kustop kitu unachokifanya. Unajua hata kama kitu unakipenda, kuna muda Mungu anakuambia a, hutaki kuendelea tena. Hapa uposhia, shukuru Mungu na kuingiza katika njia nyingine. Usilalamike, usiangalie nyuma, kulia lia. Mungu anakupeleka katika njia ambayo sahihi zaidi. Kwa hiyo usilalamike. Mimi sikulalamika tena nilivyo nini, niliumia kidogo, lakini sikulalamika. Nikamwambia Mungu niongoze. Sasa hivi nipo hapa. I'm waiting for boxes, man. I'm waiting for work. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hey baby. Kama siku 14 hivi, 12, 13, 15 zimenichukua mpaka kupata social security number yangu tangu nimetua hapa. Alafu mimi nimeingia kwa, sikuingia kwa DV Lottery. Watu wengi wanaingia kwa DV Lottery, lakini zina system inawezekana zinafanana na wao pia wanahisi wanaingia wanapata hivyo. Pia kwa mtu ambaye anataka kuja Marekani, sijui kama niliongelea ile video ya visa. Pia DV Lottery, niliongelea DV Lottery ni njia nzuri sana ya kuja Marekani ya kuanzisha maisha. Apply kila mwaka. Bye bye, Mshana the Blacksmith. Please share, subscribe, like. Share, subscribe, like. I love you guys.